Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zetu ambao mnatutazama na kutufuatilia katika chaneli yetu hii Mafuraha TV, leo bado tungalipo na bahati hii ambayo tulioipata kufika katika mji wa Zanzibar. Hivi sasa tupo katika madrasa. Madrasa hii shekhe wake tumemkuta hadhiri yupo na sisi hatutoitaja jina ili tuzidi kupata baraka zaidi, atatutajia mwenyewe shekhe. Madrasa hii ni madrasa inaitwa jina gani na ipo wilaya gani na mkoa gani, lakini pia eneo hili watawala ni watu gani? Madrasa hii nimefurahia sana sana sana, natamani nikujulishe jina lake kupitia shekhe mwenyewe, na insha Allahu taala shekhe yupo kwa hivi sasa. Ni mtakie salamu kwanza shekhe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mimi nimefurahi kukuona shekhe, na kwa sasa kabla ya yote nataka nijue shekhe, jina lako kamili, jina lako ni jina gani?
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi mustafa. Jina langu kamili naitwa Bakari Haji Muhammad.
Bakari Haji Muhammad ndiyo jina lake kamili, shekhe wa madrasa hii. Madrasa yako inaitwa jina gani?
Madrasa yetu hapa kwa ujumla jina lake ambalo linatambulika inaitwa Madrasa Shamsia.
Madrasa Shamsia Mabruk. Hadhihi madrasa. Haya, ikiwa ni Madrasa Shamsia ipo maeneo gani, yani mtaa gani katika mji huu wa Zanzibar?
Madrasa Shamsia hii inapatikana katika mtaa wetu huu wa Basra.
Tayeb.
Mjini Zanzibar.
Tayeb.
Hapa katika kitongoji cha Basra, Mtoni Kidatu Zanzibar, ndipo ambapo inapatikana madrasa yetu hii.
Natamani kuwa nibaki hapa Mtoni Kidatu, lakini inshallah Allah akinibariki nitakuja tena. Sasa ndo nitakuwa na maamuzi ya moja kwa moja. Sasa baada ya kumuoja shekhe akatufahamisha kuwa madrasa hii tunaipata hapa Mtoni Kidatu, na ama hakika wako watawala viongozi wa nchi sisi tunawafahamu, akiwemo Daktari Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, lakini pia kuna viongozi wa dini wakuu wakuu, na yeye pia akiwa anawafahamu. Sasa nataka yeye ndio aniambie mufti wetu anaitwa nani na watawala wengine, ikiwa ataona zuri basi atutajie majina yao kwa ukamilifu. Karibu sana Sheikh.
Asante sana na mimi niseme kwamba karibu sana na wewe karibu katika mji wetu huu wa Zanzibar.
Asante, asante.
Kwa vile umetangulia kusema kwamba mji una watawala na nchi ina watawala. Bila ya shaka mtawala wetu mkuu anajulikana.
Tayeb.
Ni Daktari Mheshimiwa Sheikh Rais wa Zanzibar.
Tayeb. Tayeb.
Dr. Ali Hussein Ali Mwinyi. Huyu ndiye mtawala wetu mkuu.
Tayeb.
Tunajivunia kwa sasa.
Asante.
Lakini mufti wetu mkuu pia tunamjua, au kwa muktasari jina lake ni Sheikh Omar Ibn Kaab. Huyo ndio sheikh wetu au ndio mufti wetu mkuu kwa sasa.
Mashaallah.
Na tunajivunia.
Tunaipata katika mji huu wa Zanzibar. Ni mji ambao unanivutia na hata wewe mtazamaji ukiuona utaona mandhari yake ya dini ni mandhari kuu sana. Watoto wake, wazee wake wote wapo katika mstari wa malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malezi yaliyokuwa bora, malezi yaliyokuwa safi kama malezi aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya wamechukua dhamana mashehe wetu hawa wao kutulelea na kutulea pamoja na kutuongoza katika malezi hayo ya dini ya Uislamu. Shekhe, nikuombe radhi kwa sasa ukalie kiti na uniache mimi nikiendeleza kipindi cha watoto na vipaji vyao. Watoto wa madrasa, shukrani sana.
Endelea.
Inshallah taala, ratiba nilionayo mkononi kwangu katika Madrasa Shamsia Kwanza tuna ratiba ya hadithi, hadithi ya salamu. Hadithi ya salamu ataifanya mtoto mmoja, na mimi simtaji jina, nataka aje mwenyewe, aje mwenyewe ajitaje jina lake ni nani, na insha Allahu taala watoto wenzie watakuwa wanazidi kumwangalia katika chaneli yetu ile Mafuraha TV. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu talamizu ataallam fi madrasati Shamsia Islamia Sifatu Nabia iliyopo Mtoni Kidatu, Zanzibari, Tanzania. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasomeeni hadithi ya salamu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa
Salimiane kwa umoja, salimiana mimi nisalimie, tusalimiane kwa umoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya maustaz.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Salamu ndio hiyo wetu.
Amin.
Wache na ndugu zetu.
Amin.
Inshallah. Haya sasa. Baada ya hiyo hadithi ya salamu, ambayo hadithi ya salamu kwa kweli nimeikuta hapa Madrasatu Shamsia, sijapata kuiona sehemu nyingine, lakini naamini mimi mwenyewe nitakuja kuisoma vizuri kwa shekhe hapa, alafu nitoke naye. Naamini kuna mafundisho mlipewa, msingeweza kufanya hivi isipokuwa shekhe alitoa mafundisho kutoka kwa mashehe wake, na mimi sitokubali mpaka nipewe mafundisho haya niondoke nayo. Na Mafuraha TV itachukua salamu hizi, itafikisha kwa ndugu zenu, watoto wenzenu katika kipindi chetu cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Usisahau bado tupo katika Madrasa Shamsia iliyopo ndani ya eneo la Mtoni Kidatu, Zanzibar, maji yale, lakini utayaona zaidi katika chaneli yetu Mafuraha TV. Sasa tunaenda katika Qur'an. Qur'ani huwa siicheleweshi mara zote. Qur'ani inatutangulia kwa sababu ni maneno ya Allah, maneno matukufu. Sasa kwa sasa tutawataka watoto ambao watasoma Qur'ani kwa njia ya hifdhi. Nitawaangalia baada ya kuwaona wakiinuka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Abdul Aziz Hussein, ataallam fil madrasati Shamsia Islamia Sifatu Nabia iliyopo Mtoni Kidatu, Zanzibari, Tanzania. Nimesimama hapa mbele yenu niwasomee Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Anna sababna al-ma'a sabba.
Anna sababna al-ma'a sabba. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Wa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa lian'amikum. Fa idha ja'at as-sakha.
Hasbuk. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم.
حسبك. إنما أنت منذر من يخشاها.
إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Takbir. Takbir. Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Naam. Hivyo ndivyo alivyoondoka kijana huyo akiwa amehifadhi maneno ya Qur'ani, maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila wasiwasi wowote. Nilitamani aendelee, lakini naona amepewa stop, asimame na aweze kupisha nafasi za wengine. Kwa vile wengine wapo, na nataka mtoto mwingine, nataka mtoto mwingine aje aoneshe kipaji chake katika hifdhi ya Qur'an, Qur'ani tukufu ndani ya Madrasatu Shamsia Mtoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
أنا تلميذ أتعلم في المدرسة الشمسية iliyopo Mtoni Kidatu, Zanzibari, Tanzania. Nimesimama hapa kuja kukusomeeni Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. فقلت استغفروا رب، فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
حسبك. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات.
وخسف القمر.
وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naam. Huyo kijana wa pili Akiwa anaondoka ametafuna Qur'an. Watu wa maeneo ya Kilwa kule wanaweza akakuambia amekula kitabu, yani kitabu kile ameshakula, manake amehifadhi. Sasa nilimuona kijana alikuwa na haraka na spidi kweli kweli, lakini baadaye akatulizwa na jaji na akatulia vizuri kweli kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki na awabariki watu wote wanaoliongoza darasa hili.
Amin.
Sasa kwa vile Qur'ani nimewateua na wamekuja wawili, sitososheka kwenye Qur'ani, ila nitaangalia kama wakati nitakuwa nao. Kwa hivyo watu wa hadithi ambao ni watoto wa madrasa wa Shamsia iliyopo Mtoni Kidatu Zanzibar. Nimemwambia shekhe itabidi Mtoni Kidatu nifanye mpango niwepo hapo, sababu napaona pamependeza kielimu, pamependeza kweli kweli, nikiwaona watu wake. Sasa katika hadithi pia siwataji majina, nataka aje mmoja mmoja, wale wanaokuja wawili waje wawili, lakini hadithi natoa nafasi hii, grupu la hadithi, ukipata bahati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Nur Abdallah, ataallam fi madrasatu Shamsia Islamia Sifatu Nabia iliyopo Mtoni Kidatu Zanzibari, Tanzania. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasomeeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Alhadithul awwal, hadithi ya kwanza. Ana amiri lmuminina, kutoka kwa kiongozi wa waumini Abi Hafsa Umar bin Khattab, baba yake Hafsa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Qala, amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, yaqul, akisema, innamal a'malu binniya, hakika si vingineo katika kila jambo, katika kila tendo la kwenda kwa mjibu wa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vingineo katika kila jambo la kwenda kwa mjibu wa kunuiwa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ama yule ambaye atakayehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake huko ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, ama yule ambaye atakayehama kwa ajili ya dunia, yusibuha, ataipata, au imraati, awe mwanamke, yankihuha, atamuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake huko ni kwa ajili aliloliendea juu yake. Rawahu Imam almuhadithina, imepokelewa na maimamu wawili wa hadithi hii, Abu Abdillahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Batil Ba'u al-Bukhariyu wa Abu Husaini Muslim bin Hujjaj bin Muslim al-Qushairiyu Naisabiriyu fi sahiha alhuma, katika sahihi zao mbili, allataini, ambazo huma mbili hizo, aswahul kutubul musannafa, ndivyo vitabu sahihi vilivyotungwa. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Inshallah, barakallahu fik. Mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Amekuja ametuambia mambo yote haya yanaelekea kupata malipo kwa nia, na ama hakika nia yetu sisi ni kufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa malezi haya ambayo mashehe wanatufunza. Lakini watu wa hadithi bado, na kwa kitabu hichi nakikumbuka itakuwa ni Arobaini Nawawi. Kwa bahati nzuri na kijana mmoja wa kiume mdogo kabisa anaitwa Nawawi. Nimelipenda jina lake imamu wetu, na amechukua kijana wangu. Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Nataka vijana wa hadithi.